Akizungumza mara baada ya kugawa sadaka kwa familia 300 ikiwemo watu wenye mazingira magumu, watoto wenye ulemavu na watu wasiojiweza huko Bumbwini, na mwenyekiti bodi ya wakurugenzi mamlaka hiyo Profesa Hemed Rashid Hikman amesema endapo wananchi watahamasika kulipa kodi kwa wakati itasaidia serikali kufikia azma yake ya kuwasaidia watu wenye uhitaji na kuimarisha huduma za maendeleo nchini. Aidha, amesema kuwa msaada huo unatokana na kodi za wananchi ambao wamechangia katika kudai risiti za kielektroniki pale wanapofanya manunuzi ya bidhaa mbalimbali.
Sera kodi inasaidia maendeleo, bila kodi hakuna maendeleo. Unaona rais wetu Hussein Ali Hussein Mwinyi alivyokazana katika kazi, kwa sababu mamlaka imekazana, inamwezesha kwa hiyo inakazana kufanya kazi. Sasa mamlaka hii ya mapato ikizubazubaa, hatuweza kufanya anayofanya. Tumechelewa kuja hapa kwa sababu kuna jengo madaraja makubwa njiani, kuna foleni, daraja mkubwa ni jengo fedha. Msichukue maneno ya mitaani kwamba rais wetu anadaiwa pesa, anapata misaada. Ipo misaada, lakini nyingi ni fedha zenu wenyewe.
Naye kamishna mkuu wa mamlaka mapato Zanzibar ZRA Yusuf Juma Mwenda amesema lengo la kufika maeneo hayo ni kutoa shukrani kwa wananchi wa Zanzibar kwa mchango wa kulipa kodi, hali inayochangia kupata maendeleo zaidi.
Tumekuja kuwaonyesha kwamba Mamlaka ya Mapato Zanzibar ni chombo chenu. Nyie ndio mliotupa kazi ya kufanya, mtukimbilie badala ya kutukimbia. Ukiona kuna mtu anafanya janja janja, njoo kwenye Mamlaka ya Mapato.
Nao waliopatiwa msaada huo wameishukuru ZRA kwa kuwapa msaada huo na kuomba waendelee na utaratibu huo.
Nawashukuru sana ndugu zangu wa ZRA kwa kutupa huu msaada. Allah awaruzuku kuliko hicho alichokitoa ili wapate kuwasaidia watu wengine. Nawashauri walipe kodi kwa maendeleo ya nchi yetu. Wakinunua kitu wadai risiti ya elektroniki.
Kuja kutuletea msaada hususan na kutukumbuka sisi watu wenye ulemavu, kwa sababu tuna mazingira ambayo yanatufanya sisi tuwe tuna uhitaji mkubwa zaidi. Ingalikuwa watu wenye ulemavu bado tunahitaji misaada mingi zaidi kutokana na hali zetu tulizonazo, na vile vile bado jamii za kwetu sisi hazijatupa ile thamani kama vile inavyostahili kwa watu wengine, bado tunachukuliwa tuna utofauti fulani hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana ZRA kuja kutuletea msaada.
Msaada uliotolewa ni mchele, mafuta ya kupikia, sukari na fedha taslimu. Mimi ni Ali Rashidi, ZBC.